Mabibi na mabwana, imetulazimu kufanya kikao hiki kwa njia hii ya mtandao kama mnavyofahamu, kutokana na changamoto hii. Naomba nitumie fursa hii kuomba nchi wanachama kuendelea kujikinga na maambukizi ya COVID-19 na kushikamana kwa umoja wetu ili tuweze kupunguza kasi ya maambukizi. Lakini mambo matatu makubwa sana hasa ambayo mwenyekiti wetu wa SADC ambaye ndiye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli amekuwa akiyasisitiza ni kuchukua tahadhari kadri inavyowezekana. Jambo la pili ni kuchapa kazi. Lakini la tatu pia ni kuendelea kumwomba Mungu atusaidie, kwa sababu pia naamini kwamba Mungu naye ana nafasi yake kubwa tu. Na tunasema haya kwa sababu pengine tusipochapa kazi tutaondoka kwenye korona ya kiafya, tutaingia kwenye korona ya uchumi, na hilo litakuwa ni gumu zaidi. Inaweza ikachukua miaka 50 kutibu korona ya uchumi, na lazima tukazane tusifike huko. Waheshimiwa makatibu wakuu, kikao chetu hiki kitafanyika kwa siku moja tu, yaani leo makatibu wakuu asubuhi na mchana waheshimiwa mawaziri. Agenda ambazo tutajadili kwa umoja wetu, moja ni utekelezaji wa maamuzi ya mkutano wa wakuu wa nchi na athari za ugonjwa unaoambukizwa na virusi vya korona, yani COVID-19. Lakini pia ya tatu ni visumbufu vya mimea visivyo na mipaka. Agenda ya nne ni programu ya maendeleo ya mifugo katika SADC. Tano ni athari ya virusi vya COVID-19 katika sekta ya uvuvi kwenye SADC. Lakini ya sita ni kituo cha kuratibu masuala ya utafiti wa kilimo na maendeleo cha SADC, na ya mwisho ni vyombo vya kisheria vya chakula, kilimo na mali asili. Pamoja na muda mfupi tulionao, ndugu washiriki, na wasihi kutumia fursa hii vyema kujadili agenda zilizopo mbele yetu kwa umakini na umahiri na staha ya hali ya juu kwa ajili ya kuandaa mawaziri wetu. Mabibi na mabwana, nitakuwa mnyimi wa fadhila iwapo sitatambua juhudi za wataalamu wetu wa TEHAMA na nchi wanachama na wa sekretariat ya SADC wakiongozwa na Mheshimiwa Stergomena, Dr. Stergomena Tax, katibu mtendaji wa sekretariat hii, lakini pia na msaidizi wake mahiri Dr. Temi Mholongo kwa kazi kubwa sana ambayo ameifanya ili kuwezesha kikao hiki kufanyika. Tunaamini kwamba mafanikio haya ni kwa sababu tuna watu sahihi katika nafasi sahihi. Ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru sana wanachama walioacha shughuli zao, viongozi ambao mmekuja katika kikao hiki. Niwaahidi kwamba mimi kama mwenyekiti wenu katika kikao cha sasa hivi nitakwenda kwa kasi na kwa usahihi, na niwaombe kwamba hata michango yetu tuchangie kimkakati ili kuhakikisha kwamba mambo yetu yanafanyika kwa ufanisi wa hali ya juu.